Wananchi wa kata ya Malampaka wamepata gari la wagonjwa, hivyo kuondokana na kero ya muda mrefu ya kukodi magari ya watu binafsi kwa gharama kubwa inapowalazimu kukimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Maswa wanapozidiwa na wagonjwa. Kutoka Maswa, hii hapa ni taarifa kamili.
Wananchi hao ambao wamejitokeza kwa wingi huku wakiwa na shangwe kubwa katika kupokea gari la wagonjwa wamesema kuwa wanaishukuru serikali yao kwa kuona umuhimu wa kuwapatia gari hilo ambalo litasaidia kupunguza gharama za usafiri walizokuwa wakizitumia sambamba na kupunguza vifo vya kina mama vilivyokuwa vikitokea wakiwa njiani kuelekea hospitali kujifungua.
Na mimi mwanzoni nilisema kwamba sasa sitazaa kwa sababu tunapata shida, tuna wakati wa kuumwa uchungu, tunahangaika. Sasa gari limekuja na maana tumekata tamaa hata kujifungua. Kwa sasa tutaendelea kubeba mimba, tutazaa, gari lipo, ukipata tatizo lolote unaendelea kuchukuliwa. Kwa hiyo hatuna shida yote. Napenda kushukuru sana mbunge wetu na rais pia.
Mimi kama mzazi nimefurahi sana kupata hii ambulance kwa sababu tulikuwa tunateseka sana. Tulikuwa tukipata, yani ukipata mgonjwa kwanza kumtafuta dereva, kukodi gari unapata shida sana. Unaambiwa shilingi 150,000 inabidi utoe tu.
Akizungumza na wananchi wa eneo hilo kabla ya kukabidhi gari hilo, mbunge wa jimbo la Maswa Magharibi Mashimba Ndaki amesema kuwa kuwepo kwa gari hilo kutapunguza vifo vya kina mama na watoto ambavyo vilitokana na miundombinu, huku akiwahakikishia kukamilika kwa chumba cha upasuaji baada ya kupata wafadhili ili wananchi waweze kunufaika na kituo hicho cha afya.
Sasa kwa sababu unauguliwa na uhai haununuliwi dukani, unaenda unauza kama ni ng'ombe, unauza kama ni kuku, unauza hata nyumba, hata biashara inakufa kwa sababu unatafuta nini? Uhai. Sasa hivi huo mtindo tutakuwa tumeuua.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.